Mpenzi watazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Oktoba ya kuzaliwa Bwana, juma la kwanza la Noeli. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 10, huku somo la Injili ikiwa ni Injili ya Yohane sura ya kwanza ya 35 hadi 42. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni ninyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea ndugu yake Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyu akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemuona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu katika Injili ya leo tuliyosikia ni mama, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Wazo hili limebeba dhamira kuu ya sehemu hii ya maandiko matakatifu ambayo inamwonyesha Yohane Mbatizaji akishuhudia ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristu ni mwana kondoo wa Mungu. Maneno haya mwana kondoo wa Mungu yametumika mara 29 katika Injili hii yakidokeza mawazo makuu mawili ambayo ni: mosi, ukombozi wa ulimwengu kutoka utumwa wa dhambi. Ukombozi huu utaletwa kwa kumwaga damu ya mwana kondoo. Pili, upatanisho baina ya wanadamu na Mungu. Upatanisho huu utafikiwa kwa sadaka itolewayo kwa kumwaga damu ya mwana kondoo msalabani. Hivyo damu ya mwana kondoo huyu itakuwa ni daraja baina ya Mungu na wanadamu. Aidha, ushuhuda huu wa Yohane unazaa matunda ambapo wafuasi wake baadhi wanaamua kumfuata Kristu ambaye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Kutoka katika Injili hii tunajifunza mambo makuu matatu yafuatayo. Mosi, mwaliko kwa mwana kondoo. Bwana wetu Yesu Kristu aliwalika wanafunzi wake, aliwalika wafuasi wawili wa Yohane Mbatizaji kwa maneno, "Njooni nanyi mtaona," ikiwa ni jawabu la swali walilomuuliza ya kuwa, "Rabi, unakaa wapi?" Hivyo nasi pia leo tunaalikwa na mwana kondoo wa Mungu kupokea mwaliko wa wokovu kwa njia ya sakramenti za kanisa ambazo kupitia hizo tunakombolewa na kupatanishwa na Mungu. Pili, kukaa na mwana kondoo. Wafuasi hao wamekubali mwaliko wakamwendea kuona akaapo, nao wakakaa huko kwa siku ile yote. Hivyo basi nasi leo tunapata wasaa wa kutafakari kutoka katika sehemu hii ya maandiko matakatifu namna bora zaidi tupasayo ya kukaa na kuishi ndani ya Kristu pasipo kugeukia maisha ya dhambi tena. Tatu, kuwapeleka wengine kwa mwana kondoo. Habari njema kutoka kwa Andrea kwenda kwa nduguye Simoni ya kuwa tumemuona Masia zinaamsha mshangao na kusisimua moyo wa Simoni. Kisha Andrea akampeleka Simoni nduguye kwa Kristu. Hali kadhalika nasi pia tuliokwisha kumwamini Kristu yatupasa matendo yetu, mwenendo wetu na maneno yetu yawapeleke wale wasioamini kwa Kristu. Hivyo yatupaswa tuwe wajumbe wema na hodari wa habari njema kwa watu wote.
Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Simon John Mgabe wa Jimbo Katoliki la Geita. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.